Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wameiomba serikali kufanya marekebisho ya eneo la kiwanja cha Sinza TP ambalo wananchi walilitoa kwa kampuni ya ujenzi ya barabara kwa ajili ya kuwekea vifaa vyao kwa makubaliano ya kurekebisha eneo hilo mara baada ya kukamilisha mradi wa ujenzi wa barabara. Wamesema eneo hilo limeachwa bila kurekebishwa na kuwekea mazingira magumu kwa vijana wanaocheza mpira na baadhi ya wagonjwa wanaoenda eneo hilo kufanya mazoezi kutokana na kuachwa kwa baadhi ya vifusi na zege, hali inayohatarisha usalama wa watumiaji wa kiwanja hicho.
Maana tulisubiri toka muda, tunaambiwa kila siku na serikali za mitaa kwamba tutatolewa. Diwani pia alishakuja akasema atatoa, ila ni bado, na ndio uwanja wetu ambao tumezoea kufanya mazoezi.
Kikao kilifikia maafikiano ya kwamba pindi tu Wachina watakapokuwa wamemaliza kazi zao, watasawazisha uwanja, watauacha katika kiwango bora ili waweze kuondoka. Lakini cha ajabu kilichokuja kufuata, hayo yote hakuweza kufanyika, zaidi ya kuwaona Wachina wakibeba vitu vyao na kuelekea eneo lingine la Mkwajuni.
Nimwombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu kipenzi chetu, Mama Samia Suluhu Hassan, yeye ndio mwiba wa kutatua hili tatizo. Huku chini kote kama unavyosikia wameshindwa. Kwa hiyo sasa hivi tunapanda ngazi kumuomba yeye atazame kipindi hichi, na tunamlilia haja yeye ndo atoe amri ya uwanja huu utengenezwe kwa haraka.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya wakazi 150,000 kutoka tarafa ya Wanging'ombe wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe wanakosa huduma ya maji safi kutokana na baadhi ya wakulima wa vijiji vya Mng'ate na Imalinyi kuzuia maji na chanzo cha maji ya mto Mbukwa na kuyatumia kwa umwagiliaji wa mazao mbalimbali ikiwemo vitunguu. Operesheni ya kutafuta sababu ya maji kutowafikia wakazi hao imefanyika na kamati ya ulinzi na usalama ikiongozwa na mkuu wa wilaya Wanging'ombe Claudia Kita na kubaini katika eneo hilo zaidi ya ekari 10 za vitunguu zilizolimwa karibu na chanzo cha maji, huku maji yakiwa yamezibwa na kuelekezwa shambani.
Kupitia siku hii ambayo tumeanza siku ya kwanza ya doria, maana itakuwa endelevu. Niwaambie tu wakulima ambao wanatumia maji ya mto, wote wanaonisikia, hata katika vyanzo vingine, maana sio eneo hili tu, tuna vyanzo vingi na maeneo mbalimbali pia shughuli kama hizi yaelekea zinafanyika. Kwa hiyo tunaanza hapa, kesho tunaenda kwingine, tutaendelea na vyanzo vingine pia.
Kilimo inapofanyika kwenye vyanzo vya maji ina madhara kama matatu makubwa. Ya kwanza ni maji ya mto unapohamisha kuelekea kwenye mashamba, wananchi kule wanakosa maji. Maana yake shughuli nyingi za uchumi kwa watu kama 150,000 zinasimama, wanaanza kutafuta maji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakati uwepo wa shule moja pekee ya sekondari katika kata ya Sima wilayani Sengerema mkoani Mwanza ukichangia kukwamisha ufaulu, wanafunzi shuleni hapo wameeleza mwamko mdogo wa wazazi kuwa chanzo cha baadhi yao kushindwa kuhitimu, huku wakiomba serikali kudhibiti vijana ambao wamekuwa wakiwapatia ujauzito watoto wa kike na kukatisha ndoto zao. Hayo yameelezwa wakati wa mahafali ya kidato cha 4 shuleni hapo ambapo wanafunzi zaidi ya 80 wameshindwa kuhitimu kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo ujauzito.
Mwamko mdogo wa wazazi kielimu uliosababisha baadhi ya wanafunzi kuacha shule kwa kukosa mahitaji yao maalum muhimu ya shule, na wakati mwingine matokeo mabaya yamekuwa yakiwakatisha wazazi tamaa.
Wao walimu kwanza hawana ushirikiano na wazazi, ndo hilo hilo linaleteza, unakuja kujikuta mambo mengine mzazi halijui hili, ili anategemea huyu mtaaluma ampe ratiba ili kusudi aweze kujua hilo. Walimu hawana. Wanapomaliza hapa shughuli zao, basi wanaingia mitaani.
Kuna wanafunzi wengine wasichana wanatoka mbali, kwa kufika hapa shule inakuwa ni mbali. Kwa hiyo akiwa anatoka shule anakutana na bodaboda wanamrubuni, anampa lifti na baadaye anampa mimba na kumtelekeza.
Hostel ina umuhimu sana hasa kwa watoto wa kike, maana ukiwa hostel kuna muda mwingi wa kujisomea, ambapo haulinganishi na ukiwa nyumbani kuna kazi nyingi, mara uoshe vyombo, mara ufanye nini, lakini hostel kwenyewe hauwezi ukaosha vyombo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.